Utateseka mpaka lini? Utanyanyasika mpaka lini? Utazalaulika mpaka lini? Embu anza kuyafanyia maisha yako kujifurahisha. By the way, kwa jina naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Ukiniona mimi jua umeona hela. Natumaini wengi baada ya kununua lenji mkazani, basi maokoto yatakuwa ndo yameisha. Hapana, maokoto ndo kwanza yanazidi kufurika tu. Ukiwa unafanya kazi pesa huwa haziwezi kuisha, na ukiwa unajiamini na unajikubali, unajipenda, pesa huwa haziishagi, zinazidi kuongezeka tu day after day, kila siku pesa zinaongezeka. By the way, mnaweza msinielewe, nazungumza hapa sasa hivi niko Tunduma boda. Niko boda ya Tunduma, boda ya Zambia. Ehe. Nimekuja zangu na maokoto, nataka kuchange kwenda terms of kwacha. Nataka niingie Kitwe, nikiingia Kitwe Zambia, nipite zangu niende zangu mpaka Kongo Lubumbashi. Nikifika Lubumbashi nikate flight ya kwenda Kinshasa. Gari nitaliacha Lubumbashi. Natoka zangu na lenji yangu naenda zangu huko, na kama unavyoona maokoto yapo ya kutosha, naenda nayo Kongo. Lakini nitakaa Zambia, Zambia nakaa siku kama 3. Kwa hiyo kama uko Zambia na hauko kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, hautapata nafasi ya kuonana na mimi. Kwa hiyo kama hauko Zambia, hauna nafasi ya kuonana na mimi kama utakuwa hauko kwenye nguvu ya pesa na nini na jicho la tatu. Wengi mnasema oh, maokoto sijui amefanyaje, kalikwenda kalirudi. Haya, blue card ya Range hapa. Yeah. Range Rover, ngoja nionyeshe kwa hapa. Range Rover Sport Station Wagon Grey Heavy Passenger Vehicle 12 Omo pa. Ngoja niache. Sasa ukiendelea kuruhusu kuteseka na kuhangaika kwenye maisha yako, basi utakuwa ni wewe. Mimi niko Zambia hapa, niko Tunduma, naenda zangu Zambia kesho asubuhi mapema na wai zangu kwenye mida ya saa 10, saa 9, saa 10 usiku. Sasa hivi nataka nikachange hizi hela ziende terms of kwacha, kwa sababu nitastay Zambia kwa muda kidogo. Kwa hiyo nahitaji keshi za Zambia. Na kumbuka kwamba ili uishi maisha ya furaha, uishi maisha yenye amani, unatakiwa ujiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu, kwa sababu ndiyo dunia ya kweli na ndiko tunakoishi Wanyamwezi wenye nafasi. Ndo sisi hapa viongozi wa chama na serikali. Kama hautajiunga na sisi leo, basi sahau kuhusu kuwa tajiri, sahau kuhusu mafanikio, sahau kuhusu kuishi maisha ya ndoto zako. Kuna ukweli mwingi na kuna mambo mengi ambayo hatuyaposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini huwa tunawafundisha watu kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu. Kama unajiamini, kama unaamini katika Mungu unayemwabudu, basi ataenda kukufanikisha.